Siku ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kufa na maradhi imemzidi, akaja akasimama juu ya mimbar, akawaona waumini masahaba wamekusanyika mbele yake, akawaombea msamaha, akawa ni mwenye kusema, mja wa Allah amepewa khiari aishi duniani ama amrudie Allah, na mja huo ameamua kwamba ataka kumrudia Allah. Hakuna mtu alifahamu isipokuwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar alijua Rasulu sallallahu alayhi wasallam amepewa khiari, kazi yake duniani imeisha, wataka kubakia duniani ama wataka kumrudia Allah? Ar-Rasul akasema nataka kumrudia Allah, kazi yangu imeisha duniani. Lakini kando na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, mara yake ya mwisho aliomba msamaha watu wote. Akasema yeyote ambaye nimemchukulia mali yake, basi leo hapa mimi niko na mali, njoo achukue kabla siku ya Kiyama. Yeyote ambaye niliyemuudhi, basi mimi sasa aje aamue kama nimemuudhi alipize kisasi. Sitaki kwenda mbele ya Allah kama nimebeba haki ya mtu. Ukasha radhiallahu anhu akainuka akasema, ya Rasulullah, mimi ulinidhulumu siku ya Badr. Tumesimama katika safu katika vita vya Badri na mguu yangu uko mbele, ukanipiga katika tumbo yangu. Maadamu umesema tulipize kisasi, fimbo yako ulionipiga naye iko hapo, acha na mimi leo nikulipize ili uende na Mwenyezi Mungu kama hauna makosa ya mwanadamu. Wengine wakasema sisi tuko tayari, usimpige Rasulullah, usimpige Rasulullah, sisi tuko tayari. Ukasha akasema si nyinyi mlionipiga, ni Rasulullah. Akachukua fimbo akafika pale akasema, ya Rasulullah, tumbo yangu ilikuwa wazi, beba juu nikupige. Rasul sallallahu alaihi wasallam hakutaka kutoka duniani na haki ya mtu. Akaambia tayari nimefanya, lipiza. Ukasha akarusha fimbo, Ukasha akarusha fimbo akamkumbatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, hamu yako hapa duniani, usitoke hapa duniani ila Allah amekusamehe na waja wamekusamehe. Hivyo ndo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.